Dejan Jojovic, mmoja kati ya majina ambayo yameipata umaarufu kwa muda mfupi sana hapa nchini Tanzania. Huyu ni nyota wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba almaarufu Mlete Mzungu, ni mchezaji ambaye amepata umaarufu sana. Sasa je, tunaweza kusema huu ndio mwisho wake ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuja kwa kocha mpya? Huu ndio mwisho wake ama ndo bye bye? Na tunafahamu kwamba nyota huyu kwa hivi karibuni amekuwa hapati nafasi sana katika michezo takriban michezo minne ya mwisho ambayo wa Simba Sports Club wameweza kucheza. Dejan Jojovic hajaweza kupata nafasi, na Dejan tunafahamu kwamba aliweza kusajiliwa na klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi ikiwa ni sehemu ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Zoran Maki ambaye aliweza kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dejan baada ya kusajiliwa na Simba wakati ule timu ilikuwa chini ya kocha Zoran Maki na alipata nafasi kwenye michezo kadhaa hivi katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na aliweza kufunga goli moja ama kuweka kimiani goli moja, goli ambalo lilishangiliwa sana na vitu kama hivyo. Kwa sasa timu hiyo iko chini ya Juma Mgunda tunafahamu na Suleiman Matola, na wawili hao mpaka hivi sasa wameonyesha wazi kwamba hawana mpango wa kuendelea kumtumia nyota huyu kwenye mipango yao, kitu ambacho kinatoa taswira kwamba nyota huyu anaweza kutemwa ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya dirisha dogo la usajili. Na nyota huyu amekuwa hapati nafasi sana kama ambavyo tumeona katika michezo ambayo imepita, na hata ambayo amepata nafasi bado hajaonyesha kile ambacho watu wengi wamekuwa akitarajia. Na mchambuzi hodari wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania maarufu ALIKAMWE alipata nafasi ya kutoa maoni yake juu ya nafasi ya Dejan Jojovic katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo aliweza kueleza kutokana na ubora wa Moses Phiri, Dejan hawezi kupata nafasi ya kucheza chini ya uongozi wa Matola Mgunda pamoja na Matola. ALIKAMWE aliweza kuendelea kusema kwamba Dejan kwa hawezi kucheza soka la ushindani katika ardhi ya Tanzania kwa sababu huenda haendani na mfumo mzima wa soka la Tanzania, hivyo itakuwa shida sana kwa upande wake kuweza kupewa nafasi ya kucheza mbele ya washambuliaji kama vile John Rafael Bocco pamoja na Moses Phiri. Hivyo ndivyo alivyotoa maoni ALIKAMWE. Pengine inaweza kuwa ni hasara kubwa zaidi kama Simba Sports Club haitaweza kumtumia ama hataweza kudeliver ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Shabiki wa soka, una mtazamo gani juu ya Dejan Jojovic? Aendelee kupewa nafasi? Hakikisha unatuandikia hapo chini, kisha tutaweza kusoma kile ambacho umeweza kutuandikia hapo. Karibu sana popote pale ulipo.